Tukatengeneza hapa hapa.
Cha kwanza tuanze kutengeneza sisi hapa mifumo yetu. Alafu ndo tutafikiria sasa hizo disadvantages za AI baada ya kutengeneza. Ukiangalia kwenye midahalo mingi, sijui AI sijui nini ita replace jobs zetu nini nini nini. Lakini hata kama AI itakuja ku replace our jobs, mwisho wa siku si binadamu, we are very creative.
Very creative.
Very creative.
Tunaweza tukai replace AI.
AI cannot replace human creativity. Na AI is limited to information. Ni kwamba AI mfano kama ukitumia ChatGPT hapa, itatumia taarifa ambazo zipo tayari online. Mimi na wewe tukiongea hapa tunapeana taarifa mpya. Kwa hiyo bado sisi AI bado atategemea binadamu kupata taarifa nyingine. So ni ngumu sana kumreplace. Na hata kama itatokea tumekuwa replaced na kila kitu. Can you imagine dunia ambayo kila kitu kinafanywa na maroboti? We'll be busy finding other purposes. Can you think of that for a second? Ushaelewa? Kwa sababu sasa hivi purpose yako labda ni kwenda kazini, kama wewe ni bani unafanya huduma kwa wateja. Kwenda kazini, unapokea simu za wateja na kujibizana nao, muda mwingine wateja wengine wagaigai. Lakini pata picha hiyo kitu inakusaidia, AI inakusaidia kufanya hiyo kitu. Kwa hiyo itakuwa ina kureplace kufanya hicho kitu. Na kila kitu inafanywa na AI. Mimi naamini itafika kama itatokea hicho kipindi AI ita replace kila mtu. We human beings can adapt. We'll find another purpose to live or to survive. And that is a fact. Yaani hata kama itatokea tumekuwa replaced, fresh it. Kitu ambacho hakiwezi ika replace ni human authenticity.